Turejee mkoani Dodoma ambako mara baada ya kuahirishwa kwa bunge, Rais John Magufuli amejumuika na wabunge katika hafla maalum kwa ajili ya ufunguzi wa bunge la 11, ambapo akizungumza katika hafla hiyo, Rais Magufuli ameamuru kiasi cha fedha kilichotolewa kwa ajili ya hafla hiyo kitumike kwa ununuzi wa vitanda katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Halafu mfuko wa pensheni wa PSPF ambao wametoa milioni 20. Halafu benki ya NMB ambao wametoa jumla ya milioni 80 na benki ya CRDB ambao wamechangia jumla ya milioni 215.
Na nitaomba mnisamehe sana. Inawezekana sherehe ya leo sio nzuri sana kama mlivyokuwa mmezoea. Hakuna bia, inawezekana kama kuna chupa za waini chache, mengi ni maji na soda. Nilipoambiwa kwamba kuna sherehe ya kujipongeza sisi waheshimiwa wabunge na wageni katika kufungua bunge la 11 leo, nikawa nimetoa maelekezo kwa Mheshimiwa Spika kwamba zile fedha zote zilizokuwa zimechangwa na wadau mbalimbali kwa ajili ya sherehe tuzielekeze katika masuala ambayo ni muhimu zaidi kuliko sherehe. Nimeambiwa kwamba zimechangwa karibu shilingi milioni 250. Kwa hiyo hizo fedha zote nilisema kama ni sherehe basi tumie labda shilingi milioni 10 au milioni 15, zingine zikanunue vitanda vya hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba zaidi ya milioni 225, milioni 230 zilizokusanywa zinakwenda kununua vitanda vya hospitali pale Muhimbili vya wagonjwa ambao wanalala chini. Tutakuwa tumejinyima sisi kwenye sherehe ya leo, lakini tutakuwa tumewafaidisha wananchi wa Tanzania ambao wanapata shida kubwa kwa kulala chini pale Muhimbili. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza sana waliochangia sherehe hii, lakini directly sherehe yao imetuletea faida kwa kuchangia watu ambao wanahitaji shida zaidi kuliko sherehe.
Hawa wamechangia shilingi milioni 10. Anafuatia mwakilishi kutoka mfuko wa pensheni wa watumishi wa umma PSPF ambao wamechanga shilingi milioni 20 na anayepokea ni mkurugenzi mkuu Bwana Adam Maimu. Wanafuatia mwakilishi kutoka benki ya Chakula kiko vizuri na tuna meza kadhaa na tunaweza tukachanganyika kufahamiana. Yote hii ni kwa heshima ya Mheshimiwa Rais. Yote